Serikali imeshafanya kazi kubwa hapa ya kufanya kamati. Ilianza kamati ya kwanza, kamati ya waziri wa madini mwaka 2018 nadhani mwezi wa 3 ilikuja na mapendekezo yake. Kwenye ile kamati ilithibitika kwamba wewe unachimba kwenye eneo ambalo sio la kwako. Ikaja kamati ya mheshimiwa mkuu wa wilaya ambayo iliundwa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, na yenyewe imethibitisha kwamba unachimba eneo lisilokuwa la kwako. Sasa maelekezo yetu, na baada ya kupitia nyaraka zote na vikao tulivyofanya pamoja na nyie, kuanzia leo wewe usichimbe kwenye eneo ambalo sio la kwako. Umwache mwenzio achimbe kwenye eneo lake. Lakini tunatambua kwamba inawezekana wewe umefanya kazi hii kwa muda mrefu, mna uwezo wa kufanya majadiliano ninyi wawili mkakubaliana, lakini sionekane kwamba huyu analazimishwa kukubaliana makubaliano ya kwako. Ni wewe mwenyewe utafute namna ya kuzungumza naye, mkubaliane kibiashara, mfanye kazi pamoja wenyewe. Na wala hapa serikali haiwezi kugeuka kuwa dalali kati yako na huyu. Ni nyewe wenyewe mkikubaliana, na huyu ana hiari ya kukubali, ana hiari ya kukataa. Halazimishwi na mtu, hashurutishwi na mtu. Lakini kibiashara, kimazingira, na mimi kwa maoni yangu, kwa sababu wote mko hapa, wewe umeajiri watu na yeye ameajiri watu, mnakaa pamoja, mnaweza mkazungumza, mkaona namna gani mtakubaliana namna ya kufanya biashara pamoja. Hilo la muhimu sana. La pili, wewe tunakudai kodi mrabaha na annual rent. Nazungumza kodi ambazo ziko Wizara ya Madini zaidi ya milioni 313. Fedha hizi uzilipe haraka ndani ya mwezi mmoja. RMO yuko wapi? Ipo. Mwezi mmoja hizo fedha zote ziwe zimelipwa, hata shilingi moja isibaki. Lakini tuna kazi ya kushughulikia maombi ya kwako ya leseni yako ambayo wewe unakuwa una operate kwa muda wote huu. Kuna matatizo ya kileseni miaka 8 sasa hujayakamilisha. Sasa sisi serikali hatutaki kuonekana ni watu ambao tunataka kukusumbua. Hapana. Tunatamani biashara yako ikue, tunatamani ufanye biashara vizuri. Masuala yako yote ya kileseni uyarekebishe. Tunakupa grace period nyingine ya mwezi mmoja. Lakini ndani ya mwezi huo mmoja uwe umelipa annual rent, uwe umelipa madai yote ya mrabaha unayodaiwa. Na la tatu ambayo ni la muhimu sana, mkurugenzi wa leseni yuko hapa. Yuko wapi Samamba? Huyo hapa. Ndani ya mwezi mmoja wamekamilisha hivyo vitu vyote. Kama utafika mwezi mmoja hajamaliza hivyo vitu vyote, hiyo leseni yote maombi yake unaya reject, tutafute mtu mwingine wa kumpatia. Hatuwezi kukaa miaka 8 tunaendelea kubembelezana kwenye jambo hili. Nimeona nikwambie hivyo na nimekupa neema hiyo. Haikupaswa kuwa hivyo. Ilipaswa leo nije tufute leseni tuendelee na maisha mengine. Lakini tunajua pengine kuna uzembe upande wako, pengine kuna uzembe upande wa MRO ambaye alipaswa kushauri. Tunakupa kipindi cha mwezi mmoja, leseni yako itarudi tu ikiwa yafuatayo yatafanyika. Moja, utatii, hutaenda kuchimba tena kwenye maeneo ambayo sio yako. Namba mbili, madeni yote unayodaiwa huo umeyalipa ndani ya mwezi mmoja. Halafu EIA ambayo inatakiwa na yenyewe itengenezwe, huo umeishatengeneza ndani ya mwezi mmoja. Nadhani miaka 8 ni mingi mno kutengeneza EIA. EIA ni document ndogo, haihitaji miaka 8 kama ambavyo imekuwa. Na la mwisho ambalo nilitaka nizungumze, ninyi pamoja na STAMICO bado mna mgogoro wa umiliki wa mgodi huu. Nimeshaelekeza STAMICO pamoja na nyie mkae mkutane. STAMICO wana madai, wanadai mgodi huu kwa sababu umiliki wa mgodi huu ulivyokuwa mwanzo ulikuwa unamilikiwa kwa ubia wa 50% kwa 50% kati ya STAMICO na Mundarara, si ndio jamani? Mundarara akamuovertake STAMICO, STAMICO sasa akapotea hapo katikati miaka ya nyuma. Mimi sitaki kwenda kwenye historia, lakini mmepangisha mtu wa kuendesha mgodi, mnalipa dola 20,000 kila mwezi. Mapato hayo mnayoyapata kwa kweli STAMICO kwa kuwa ni mbia alipaswa kupata 50% na yeye. Bahati njema tarehe 21 mna kikao, nenda mkakae mmalize hilo deni na lenyewe tulilipe tulione. Haiwezekani zaidi ya bilioni 1.6 ambazo mmeshalipwa zote mchukue wenyewe, serikali baki bila kitu. Nataka niwahakikishie wachimbaji wote mlioko hapa, wewe Bwana Sendeu pamoja na Bwana Mundarara, kampuni yako inaitwaje? Ma nini? Va nini?
Vada Gem Traders.
Ehe. Serikali kazi yake ni kuhakikisha kwamba wote mnakuwepo kwenye biashara. Naomba mwepo kwenye biashara, lakini kwa kufuata sheria. Haitatokea serikali ije hapa iegemee kwa mtu, haipo. Kama inaweza kutokea basi ni wakati mwingine, sio kipindi hiki. Lazima tufate utaratibu tuliojiwekea. Salama yetu sisi ni kuzingatia sheria, ufate sheria.
Ufate sheria zote na wewe ufate sheria zote. Kama mnakutana kuzungumza, mimi nasema zungumzeni wakati wote. Mkuu wa wilaya aliwapa wiki moja mkutane, hamkukutana kuzungumza. Mkaenda huko mkaanza kubishana na kuonyeshana ubabe wa kila mmoja. Haiwalipi, haiwasaidii. Mimi nadhani maelekezo yangu ni hayo kwa leo. Ndani ya mwezi mmoja kama leseni yenu hamja rectify, tutaichukua, tutairudisha, tuipeleke serikalini.
Nakuomba mheshimiwa, naongea
Uongee na mimi wapi?
hapa hapa.
Uliza.
Nilikuwa nakuomba kitu kimoja, kwa sababu huu mgodi ni mkubwa na kuna STAMICO ambayo ni kampuni ya serikali, na kuomba kutokana na hii hali ambayo iko sasa hivi na kipindi labda ni cha corona, tunakuwa na circulation ya flow of money haiko sawa. Nilikuwa nakuomba labda utupe hata miezi 3, kwa sababu pia watu wa serikali ama ni watu wa STAMICO pia lazima pia tuongee nao. Hilo ni ombi langu, nimekuomba kama waziri.
Hilo la STAMICO mtakubaliana.
Yote yeah.
Ngoja, hilo la STAMICO mtakubaliana. Lakini la leseni hapana. Tafuta mahali lazima pesa lipa bei. Kwa sababu miaka 8 tunazungumzia deni la miaka 8. Kama nia ya kulipa ulipaswa kuwa nayo, ulipaswa ulipe kipindi kile. Na kwa kweli yule aliyeniteua ananishangaa kuona kuna mtu anadaiwa miaka, na kuna wengine walidefault ndani ya mwaka mmoja tukafuta leseni zao.
Sema
Hivi wao haki yao ni nini?
tumeshalipa, sema tu ndio maana nimekwambia hivi kwa ajili tuweze upande wa serikali na wenyewe waweze kupitia, kwa sababu document tunazo. Inawezekana labda hii ilikuwa iko kwenye zono au labda sisi tunalipa serikali kuu. Samani, yani sina nani sana.
Kama ni reconciliation ndani ya mwezi mmoja mnaweza kuwatosha. Sio kitu kikubwa. Si ni nyaraka.
Sawa.
Reconciliation, lakini taarifa tulizonazo.
Gabriel Sendeu Laizer, mkurugenzi na mmiliki wa kampuni ya Sendeu Agrovet Investment Limited.
Ndio.
Nazungumzia ziara ya waziri kama ile ziara ya Yesu huko Galilaya, ambapo alipopita watu walikombolewa, watu walipata haki. Mliona wenyewe kwamba nilikuwa naonewa, lakini waziri alipokuja alibaini kila kitu, kamati zote na kwa maana ya tume zilizoundwa zilionyesha ukweli huu, lakini haijawahi kutafsiriwa kisheria kama ilivyotafsiriwa leo, na ndio maana nimekuja kupata haki yangu kwa ajili yake.
Umekuwa ukiwaathiri kwa namna gani kwa kipindi chote?
Ilikuwa inaniathiri ndugu yangu, kwa sababu nilikuwa natumia uchumi mkubwa kuhakikisha ya kwamba namzuia huyu jamaa badala ya kuendeleza familia yangu, badala ya kuendeleza shughuli zingine na kuongeza miundombinu. Nilikuwa napambana naye kumzuia kwa kutumia baruti.
Okay, huu mgodi wanasema kwamba umepewa leseni miaka 3 iliyopita na yeye tangu kazi hii imeanza ni tangu mwaka 1990. Huoni kwamba labda ukichimba tu lazima ukutane na mgogozano kwamba wewe ndio utakuwa umeingia kwenye mgodi wake?
Siwezi kusema ni makosa kwa sababu serikali haifanyi makosa. Na kama serikali ingefanya makosa angeenda kuuliza serikalini au kumshitaki serikali kwamba kwa nini walitoa leseni kwa Sendeu. Lakini mimi pia nina haki ya kupata leseni. Na haimaanishi kwamba ukifanya kazi tangu kabla Yesu hata kurudi mpaka leo kinyume na sheria, hiyo siku moja ya miaka 1000 ikifika mwaka